Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii update leo inahusiana na issue nzima ya moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava. Msanii huyu tunaweza tukasema kwamba ni upcoming artist ambaye amerise moja kwa moja mpaka kuwa star hapa Bongo. Hii inaweza ikawa sababu mojawapo ni kwamba yuko chini ya usimamizi wa lebo moja kati ya lebo kubwa sana hapa Tanzania, lebo ya WCB Wasafi Classic Baby. Naam, huyo basi mwingine bali ni Zuchu. Zuchu bwana ni kwamba kwa muda mrefu sana sasa hivi, kwa muda mfupi tuseme, kiukweli ni kwa muda mfupi sana ameingia katika game ya Bongo Flava, amekuwa introduced na tayari ameshaanza kufanya mambo makubwa kama vile ameanza kupata nominations katika tunzo mbalimbali, na pia vile vile ameshinda tunzo kadhaa. Bila kusahau ni kwamba amefanya show katika stage kubwa, amekuwa na mashabiki wengi na pia vile vile amekuwa akijulikana na watu wengi sana hapa Afrika na ametengeneza banger kibao, nazungumzia hit song. Pia vile vile amefanya collaboration mbili na Diamond Platnumz. Zuchu ni kwamba ni moja kati ya wasanii ambao kiukweli wamekuwa na mafanikio makubwa sana. Ni moja kati ya wasanii ambao wamekuwa wakikubalika na vijana, wazee, watoto, wasanii mpaka wanasiasa. So ukiachana na hayo yote ni kwamba siku ya leo bwana, kuna hizi habari ambazo zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii, ambazo habari hizi bwana si nyingine bali tu zinaonyesha jinsi gani Zuchu amekuwa na mafanikio makubwa katika game yake ya Bongo Flava ndani ya muda mfupi. Hata ukitazama katika social network zake kama vile Instagram amepata follow, ana follow wengi, na pia vile vile kule YouTube napo ambapo ndipo sehemu ambayo kiukweli kuachana na Instagram, YouTube ni moja kati ya sehemu ambazo zinasababisha wasanii kufanya vizuri na kuhakikisha kwamba kazi zao zinazidi zinafikia walengwa waliopo hata nje na mbali ya nchi ya Tanzania. So kupitia ukurasa wa YouTube ndipo kazi hasa zinapouzwa huko, yani kazi ndipo zinapojiuza zaidi kupitia views wa YouTube hususan kwa hapa Tanzania. So ni kwamba Zuchu alikuwa akishindanishwa na baadhi ya wasanii wazuri na wasanii ambao wanafanya vizuri pia katika game ya Bongo Flava ambao wao wamemtangulia na still bado ameanza sasa kupiga gap, ameanza kuwapiga gap kwa namna moja au nyingine. Ukicheki kama msanii kama NADY ni moja kati ya wasanii ambao walikuwa wakishindanishwa sana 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 na Zuchu, lakini kwa upande huu hapo wa swala zima la katika swala zima la subscribers wa YouTube ni kwamba Zuchu amempindua NADY tena bila kipingamizi chochote kile, ukianzia tu kwenye views mpaka kwenye subscriber wenyewe. Ni kwamba siku ya leo Zuchu amefikisha akiwa na video 118 katika ukurasa wake wa YouTube, tayari ameshafikisha subscriber milioni 1 ukimlinganisha na msanii mwenzie wa kike ambaye alikuwa akishindanishwa naye, namzungumzia NADY the African Princess, mmoja kati ya wasanii ambao ni wakali kweli kweli hapa Bongo. Ni kwamba Zuchu yeye amekuwa na subscriber milioni 1 na pia vile vile amekuwa na jumla ya views katika video zake hizo zote 118, wimbo wa Sukari tayari ukiwa na milioni 21 views, lakini katika hizo video zote 118 Zuchu ana jumla ya views milioni 141 na 67,941, kwa hiyo ana milioni 141. Huyo ni Zuchu na milioni 141 ukishindanisha na mpinzani wake ambaye kwa mujibu wa Watanzania wenyewe, mashabiki huko, wazee wa timu huko Instagram, ni kwamba walikuwa wanamshindanisha na NADY. NADY ana subscriber 723,000. Kwa hiyo bado amepigwa gap la takriban subscriber kama 300,000 hivi. Kwa hiyo ni subscriber wengi sana, ni amempiga gap kubwa sana katika upande huo wa subscribers. Wakati huo wimbo wake una views milioni 2.4, wimbo wa Koffi Olomide na NADY, wimbo wa Leo Leo. Lakini ukitazama jumla ya views wa NADY, ambapo NADY yeye jumla ya views wake ni milioni 100 na 900,000, wakati huku Zuchu ana jumla ya views milioni 141. So hilo ndio gap ambalo unaweza ukaliona hapo moja kwa moja linaonyesha jinsi gani NADY amepigwa gap na Zuchu. Na ukitazama channel zao, umri wake, hizi channel za YouTube, Zuchu channel yake imefunguliwa mnamo tarehe 29 Januari mwaka 2019, tarehe 29 Januari 2019, na huku NADY channel yake imefunguliwa Julai tarehe 5 mwaka 2016. So ni kama miaka mitatu hivi nyuma ya Zuchu. Yani NADY amemtangulia Zuchu takriban kama miaka mitatu hivi, lakini ameshapitwa kwenye upande wa subscribers. Tukiachana na hayo, Tukija nikikuelezea kidogo kuhusiana na ZUCHU ni kwamba nyota wa kizazi kipya msanii ZUCHU, Official ZUCHU kutoka lebo ya WCB ni kwamba ameishafikisha jumla ya subscribers milioni 1 kwenye channel yake ya YouTube. ZUCHU ambaye jina lake halisi kabisa ni Zuhura Othmani, mtoto au binti wa Khadija Kopa, malkia wa taarabu, malkia wa mipasho hapa Tanzania, anakuwa mwimbaji wa kwanza kabisa wa kike hapa nchini kufikia idadi hiyo kubwa ya subscribers kwenye mtandao wa YouTube ndani ya miezi michache tangu aanze kupakia kazi zake rasmi. So ni kwamba of course ZUCHU amekuwa ndo msanii wa kwanza kabisa kufikisha subscribers milioni 1 kwa upande wa wanawake. Ukizungumzia wasichana ambao wapo katika game ya Bongo Flava, ZUCHU amekuja juzi tu, lakini ameshaweka rekodi akiwa kama msanii wa kwanza kabisa kufikisha subscribers milioni 1 kwa upande huu hapa wa Tanzania. Kwa hapo unaona kabisa kwamba wanafanya kazi kweli kweli WCB. Ni kwamba sambamba na hilo, ZUCHU hadi sasa kupitia channel yake ya YouTube kazi zake zimetazamwa zaidi ya mara milioni 140 ndani ya miezi 11 pekee. Kwa hiyo ni kwamba ZUCHU ndani ya miezi 11 ameshafikisha subscribers milioni 1 na views zaidi ya milioni 140 huko YouTube. Ni kwamba huo ndio uwezo unaonekana kabisa kwamba kuna tofauti ya ZUCHU na wasanii wengine. Sasa ZUCHU yeye mwenyewe pia kupitia kurasa wake wa Instagram ni kwamba ameweka posti. ZUCHU ameweka posti kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kufikisha subscribers milioni 1 ambapo ameandika hivi: 1 million subscribers. Asante sana kwa upendo huu uliopitiliza kwa kuniwezesha kufikia subscribers milioni 1 ndani ya miezi 11. Nina vingi vya kushukuru, ila kwa leo historia hii tuliyoiweka ndiyo ya muhimu. We have reached 1 million subscribers on YouTube. I can't thank you enough. Thank you so much for your endless support. Waiting for our gold plaque like. So ni kwamba anasubiria ile tunzo, kwa sababu kwa kawaida utaratibu wa YouTube ni kwamba ukipata subscribers 100,000 unaletewa ile silver plaque kama tunzo hivi ya silver kutoka YouTube, and then ukifikisha subscribers milioni 1 unaletewa gold plaque ambayo ile ni tunzo sasa ya gold kutoka YouTube, and then ukifikisha subscribers milioni 10 unaletewa diamond plaque. Hiyo ni kwa wale ambao wamefikisha subscribers milioni 10. So ZUCHU, salute sana kwake, atakuwa ni msichana wa kwanza kabisa kuandika historia kama vile ametisha kweli kweli kwa kufikisha subscribers milioni 1 ndani ya miezi 11, akiwa ameandika historia ndani ya muda mfupi huo, akiwa kama msichana wa kwanza kabisa katika game ya Bongo Flava kufikisha subscribers wengi kiasi hicho. Kwa hiyo hiyo ni historia imeshaandikwa siku hii ya leo. Na wewe pia ukiwa kama mdau unalizungumziaje suala zima la ZUCHU kutokea lebo ya WCB ambayo iko chini ya CEO Diamond Platnumz kufikisha subscribers hao milioni 1 ndani ya miezi 11 akiwa ndo msichana wa kwanza kabisa hapa Bongo? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.